Mume wangu. Baba Kalobo. Baba Kalobo.
Na. Mke wangu. Nini jamani? Nini? Nini?
Tumbo.
Tumbo? Unasikiaje? Eh? Yaani unasikiaje mke wangu?
Nakufa.
Hapa. Twende hospitali. Twende hospitali, twende.
Nashukuru mmeitikia wito wangu.
Tumekuja kukusikiliza Kisoda.
Nataka kujua kwa nini mwezi huu siwezi kutumia nguvu zangu. Nimejaribu jana kumsaidia Mdori ili asiweze kunywa juisi ambayo amemtengenezea Kizibo, ambao nilikuwa najua kabisa Mdori akinywa itamzuru. Nimeshindwa kabisa. Kwa nini?
Kwanza kabisa Kisoda, unatakiwa kujua kwamba umekosea sana kutumia nguvu zako ndani ya mwezi huu. Kazi ya mwisho uliokuwa unatakiwa kuifanya ni ile ya kumponya upofu Mkumbi tu.
Nataka kujua kwa nini siwezi kutumia nguvu zangu.
Nguvu unazoweza kutumia kwa sasa hivi ni za kupotea na kurudi tu, lakini nguvu nyingine hazifanyi kazi kutokana na nyota ya mwezi huu kuwa kali sana, na ni tofauti na watu wa jamii yetu.
Kuwa na subira Kisoda. Kiroho pupa na hasira za karibu zitakufanya uingie kwenye adhabu ya milele.
Naumia sikuweza kumsaidia Mdori. Hakustahili hayo maumivu kabisa.
Pole kwa kuumizwa na hiyo hali, ila kumbuka ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Pia hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa heri Kisoda.
Baki salama Kisoda.
Sonia, ni nani alichukua pesa zangu nilizoweka pale ndani dakika chache zilizopita? Maana humu ndani tunaishi wawili tu na nimeweka pesa sasa hivi. Cha ajabu sizioni. Niambie, nani alichukua hizi pesa?
Sasa mimi nitajuaje jamani huyo mtu alichukua pesa zako?
Sonia, huu muda sio masiara. Yaani huu muda sio wa utani. Zile pesa nimeweka pale nikalipia mzigo wangu wa gengeni. Kwa hiyo, naomba pesa yangu. Humu ndani tunaishi mimi na wewe tu. Unataka kuniambia humu ndani panya anaweza akachukua pesa, si ndio?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ndo nimechukua hizo pesa zako, si ndio? Mbona unaniacha sana?
Sonia, naona unijui eh? Au unijui vizuri eh? I say, mimi nimeaga nyumbani kwetu. Nitakuharibu sasa hivi. Naomba uniambie. Pesa zangu nani kachukua? Sonia, naomba pesa yangu.
Nilikuwa nakutania tu bwana. Unajua pesa yako ilikuwa imekaa vibaya pale ulipoweka. Ndio maana nikaichukua nikaenda kuhifadhi sehemu salama zaidi. Au kuna ubaya?
Huna lolote. Sasa sikia, nishagundua kwamba wewe ni mwizi.
Mimi siwezi nikaishi na mwizi humu ndani. Sipendi ujinga hata kidogo. Sasa kwa hiki ambacho umenionyesha, nakupa siku 3 tu humu ndani. Uondoke nyumbani kwangu. Kwanza usichokijua mimi nishakuchoka.
Jamani Mustafa, usinifanyie hivyo kakaangu, nakuomba. Tafadhali. Na unajua fika kwamba mimi hapa mjini sina ndugu. Sasa ukinifukuza hapa mimi nitaenda wapi?
Aha, kumbe una ndugu eh? Sasa tambua na mimi mwenyewe sio ndugu yako. Nilikupa msaada tu. Sasa utambue, una siku 3 tu za kutafuta mahali pa kwenda kukaa. Sina mjadala na wewe.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Hivi unajua bado nawaza lile tukio lililotokea pale siku zile bado linajirudia akilini mwangu kila mara. Yaani huwa nawaza isingekuwepo ile chupa pale karibu yangu, ningejitetea na nini? Si angetimiza azma yake yule Rufi.
Mke wangu, usione nakumbushia hayo bana. Ila unatakiwa tu utambue kwamba kila mtihani una majawabu yake. Umeona Mungu alivyokupambania. Hii ndio maana halisi ukisikia kutembea na Mungu. Kwa hiyo ninachokuomba usiweke sana akilini. Mwisho wa siku mpaka ukashindwa hata kufanya mambo yako ya msingi. Kila kitu kitakuwa sawa. Maana mimi sio mpumbavu.
Mume wangu, sawa, nimekuelewa. Leo sijisikii kupika wala kupikiwa.
Ila unajisikia nini? Unajisikia kufanyaje?
Natamani kama ningekula pizza hivi.
Oh, unataka pizza? Usijali. Nitahakikisha unapata kile kitu roho yako inapenda. Maana furaha yako ndo furaha yangu. Sawa mke wangu?
Kweli mume wangu?
Yeah, sasa mimi nautani na wewe. Mimi nikwambia kitu natimiza. Unakumbuka nilikwambia siku moja nitakuoa. Si nikakuoa kweli? Kwa hiyo naomba uniamini, sawa?
Sawa. I love you, my husband.
I love you too, my wife.
Pole sana Mdole. Utakuwa sawa, okay?
Asante.
Mdole, nahitaji tuzungumze kama Mama John na Mdole na sio dokta tena. Sawa? Hivi Mdole, uko tayari kweli kuwa mama wewe?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mdole, unajua fika kitu ambacho nakiongelea hapa. Haiwezekani, una nyumba nzuri, mume unaye, una kila kitu, umri wenyewe unakuruhusu kuwa na mtoto, alafu unapata mimba unaitoa.
Kutoa mimba? Nani ametoa mimba? Na mbona ulimwambia mume wangu kuwa ni miscarriage?
Usione aibu Mdole. Mimi nilimwambia vile mume wako kwa sababu nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kwanza. Kutokana na vipimo ambavyo nilikupima jana usiku pale hospitali, vilionyesha wazi kwamba mimba umetoa mwenyewe. Tena umetumia dawa kali mno za kuharibu ujauzito.
Majoni, unanichanganya.
Hivyo unajua kama nimekuwa nikimhitaji sana huyu mtoto kuliko ninavyojihitaji mimi mwenyewe. Nahisi kuna kitu hakipo sawa hapa katikati.
Unamaanisha nini?
Usijali. Nitajua nini cha kufanya. Lakini kitu unachotakiwa ujue ni kwamba mimi binafsi sijatoa mimba. Na ninakuomba sana mmoja wangu, hii iwe siri kati yetu. Mume wangu asijue kabisa.
Sawa mdoli, usijali. Mimi sitomwambia mtu yoyote. Basi wacha mimi nikuache upumzike. Kwa chochote ambacho kitatokea usisite kunipigia simu, okay?
Sawa, asante sana.
Okay, ugua pole.
Kwa hiyo lengo lako ni kumaliza umchele au? Maana kuona unachota chota tu, unataka uishie kwenye ungo.
Ah, mama. Huu tu. Tumchele chenyewe kidogo huku mimi nimalize kweli mama.
Kwani hiyo ndo mara ya kwanza wewe kuchota chota umchele? Wewe jishaue. Ukimaliza umchele utakula kwa macho nakwambia.
Mama. Ndio kusema kwamba utaninyima chakula? Acha hizo mama. Ehe. Kwanza nimekumbuka. Leo unajua siku tatu hizi sijamuona. Ameenda?
Hata sijui yuko wapi. Siku ile alivyokuwa anaondoka ukuwepo au? Yaani Remi kashashindikana kabisa tabia.
Mimi sikuwepo mama, lakini nakumbuka wewe ndio uliniambia kama kaondoka. Nataka kujua ameenda wapi mama. Maana hata simu zangu zenyewe okoti.
Remi asemwi mwanangu. Katuma muamala 50,000.
Muamala? Eh?
Hujasikia au?
Acha masiala mama. Daremi atoe wapi hela yote?
Unashangaa katoa wapi? Mwenzio sana tafuta. Hebu niwahi buchani nije kupika pilau.
Mimi ndo kizibo dada. Alafu Lombaye ndo ilipozaliwa hapa. Yaani naijua swa.
Yaani ukitaka kula chakula hata cha milioni 1, wewe kula tu, mimi nitalipa.
Ndio maana nakupenda sana Kisuzio. Yaani wewe moyo wako ni wa kizungu sana. Hivi can you imagine? Siku sasa ndo ukawa wifi yangu kabisa. Yaani ukaingia mjengoni kwa baba Karobo. Nitafurahi sana. Sio ile takataka iliyopo mle ndani.
Utafurahi sana eh? Sasa imebaki kazi moja tu ya kuhakikisha kuwa baba Karobo na Mdori wanaachana. Tena sio kuachana kawaida. Yaani na ugomvi ugomvi kweli kweli. Na ikiwezekana hata mali zibaki kuwa za baba Karobo.
Hiyo inawezekanaje? Unadhani itakuwa rahisi hivyo?
Unauliza inawezekanaje? Hilo swala niachie mimi.
Sawa bosi. Mimi ni mwendo wa kufuata amri tu. Kauli yako kwangu ni sheria.
Mke wangu, tabasamu basi picha itoke vizuri. Unajua ukionyesha tabasamu kidogo hata picha huku inapendeza. Inakushawishi uiposti mtandaoni. Tabasamu basi. Eh?
Yaani ungejua hapa. Sijisikii kupiga picha Na wala bado siko sawa kabisa. Kwa niache tu.
Nakuelewa sana mke wangu, na ndio maana najitahidi kukuonesha furaha, lakini pia naomba ushirikiano. Naomba uniambie nifanye kitu gani labda ili ujisikie vizuri, ujisikie furaha.
Hata sijui, lakini nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, sawa?
Peter.
Mama!
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu.